Hekima inatusaidia kututatulia migogoro ya nini? Ya maisha. Hekima inatusaidia kutuepusha na mabalaa ya dunia. Hekima inatusaidia kufanya maamuzi ambayo yangefupisha maisha yetu. Hekima inatusaidia kufanya maamuzi ambayo yangeharibu biashara zetu. Hekima inatusaidia kutofanya maamuzi ambayo yangeharibu future za watoto wetu, kwa sababu ukienda jela watoto wanafanyaje? Watoto wanayumba, yatawaua haya mandoa. Furaha ni muhimu kwenye maisha. Kama hatuwezani, kila mmoja achukue 50 zake. Sema amina nikusikie.
Amen.
Ni akili yangu IPM nakwambia ukweli. Asante watumishi wa Mungu. Leo nataka tuzungumze juu ya kitabu cha Methali sura ile ya 10. Methali sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hazina ni uovu, hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Natamani tujadili tu kwa ufupi kwenye huu mstari, alafu tuone nini ambacho tunaweza tukajifunza hapo. Amen. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Hekima ni maisha. Wazazi wetu wanahitaji kufurahishwa na maisha. Amina. Amina. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Hekima ni maisha. Ukiwa na hekima unamfurahisha mzazi. Maana ukiwa na maisha mzazi anafanyaje? Anafurahi. Amen. Sasa watu wengi wanahisi hekima, kwa lugha ya Kiswahili hekima ni kama vile kupata siri ya mafanikio. Ni siri neno hekima. Wanasema wakatoka sehemu kwenda kuchukua hekima, kwenda kuchukua uvumbuzi, kuchukua siri. Sijajua watu wanaitafsiri vipi hekima. Ukisikia mtu ana hekima, maana yake ni rahisi kufanikiwa kutoka kwake. Au mtu mwenye hekima ni mtu aliyefanikiwa. Hekima inaepusha mambo mengi sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa sisi tuna definition moja tu ya hekima. Kwamba jamaa ana hekima bwana alivyojibu. Hekima ipo kwenye kujibu tu. Ipo kwenye mambo mengi sana, lakini hekima inaweza kukusaidia kukupa maisha marefu zaidi pale ambapo labda ulitaka ufanye decision ambayo sio nzuri. Hekima inafanyaje? Inakusaidia. Mtu amekufanyia kitu na unaona kabisa una haki ya kumfanyia na wewe kibaya, lakini hekima inakwambia no. Kwa hiyo hiyo no ndio inakuwezesha wewe kushinda hilo jaribu. Na Mungu awasaidie muwe na moyo wa subira ili kuweza kupambana na majaribu. Uweza kupambana na majaribu. Unaweza ukapoteza maisha. Kuna watu hasira zimewafanya wafanye mambo magumu sana katika dunia. Lazima uwe na kiasi. Kila maamuzi unaotaka kuyafanya lazima uangalie haya maamuzi yana faida gani baada ya kuyafanya. Kwa sababu wakati mwingine unapofanya maamuzi huwa unapata majibu ya hayo maamuzi. Unapopigana na mtu na una hasira, unajua kabisa unaweza ukampiga mtu akafa, si ndio? Unaweza ukampiga mtu akavunjika, unaweza ukampiga mtu akapata kilema, unaweza ukapata mada kesi. Kwa hiyo maamuzi yako kabla ya kupigana nasemaje? Na maamuzi yako unaamua nini kwamba sasa akili yako imeruhusu nipigane?
Mimi siku moja pale Mwenge nishawahi kuletewa uhuni na mtu tu, ni muuni tu. Kipindi hicho stendi iko Mwenge pale. Yaani jamaa ananiletea uhuni, afu anaambia unasemaje? Na unamwangalia unaona kabisa huyu mimi namudu mpaka chumbani yani. Yaani ninamudu. Yaani ninamudu kila kitu huyu. Uwezo ninao, nguvu ninao na mamlaka ninayo ya kumudu mimi mwenyewe. Lakini protocol haisemi hivyo. Protocol inasema kaa kimya. Ukimwona mtu anapigana pigana ni rahisi kuchomoa ngumi tu, huyo hakuiva. Sio unaeleweka eh? Mamasta wapigani ovyo. Master unaweza ukampushi hivi akaanguka kabisa chini, akanyanyuka akaondoka. Kwa sababu anajua akikugusa wewe unaweza ukafa. Ana vitu ambavyo si vya kawaida. Tuko pamoja tu Mungu eh? Mtu aliyefanikiwa hajitetei sana. Hajitetei sana. Mafanikio ndio yanafanyaje? Yanamprotect. Tuko pamoja? Kwa hiyo mamasta huwa wanakwepa ugomvi. Bwana bwana bwana, unamtukana, unampusha, anaondoka. Alafu baadaye unakuja kusimuliwa, bwana unamfahamu yule jamaa uliokuwa unataka kupigana naye jana? Anambia a, ona picha hii. Unakuta ana mkanda mwekundu. Sema hey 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 hey. Ndio nilikuwa nakufa kumbe. Mungu ameniokoa. So Mungu amekuokoa. Yeye katumia nini? Hekima. Tuko pamoja? Unaweza ukamwona mme wako yuko na mwanamke mwingine, ukapandwa na hasira. Maamuzi yanakwambia hicho kisu ulichoshika ukikitumia unaweza ukaua. Hekima inakwambia kisu kinafanyaje? Kinakata. Lakini wewe unaziendekeza hisia zako, unakwenda unamchoma dada wa watu kisu au unamchoma kijana wa watu kisu, unaua. Akili zinarudi sasa, zinakaa sawa. Una kesi ya kuua. Kisa alinichiti. Sawa, alikuchiti. Dunia nzima inaamini ni kweli alikuchiti. Dunia nzima inaamini ni kweli alikusaliti, lakini maamuzi yako hakuna anayekuona mjanja. Kila mmoja anakuona mjinga. Si ni kweli jamani? Kila mmoja anakushangaa. Kila mmoja anakushangaa. Sasa yani udada nyinyi hata utegemei kama anaweza akawa muuaji. Yaani hawaoni bahati mbaya, unaona kama muuaji. Na huko ukipelekwa huko, twende wewe muuaji, twende twende. Yaani kuna majina unaanza kukuita ambayo unajua kabisa rohoni mwako na dhamira yako, mimi sio muuaji. Mimi sijawahi kuua, hata kuku sijawahi kuchinja. Twende bwana, twende muuaji wewe. Ndio maana watu huwa wanaona bwana na mimi nijiue, kwa sababu wanapata hatia ambayo hakuwahi kuitegemea katika maisha, kwa sababu alishindwa kucontrol hasira zake. Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kucontrol hisia zetu.
Amen.
Hasa katika maamuzi yaliyo magumu. Hasa katika maamuzi yaliyo magumu. Dunia ya leo kwepa kupigana. Kwepa. Yaani dunia ya leo kwepa kupigana na mtu. Watu wanaumwa, watu wana magonjwa, wamepaka makeup juu ya magonjwa. Usiniangalie hivyo kapigane bwana, unaonekana kama mgomvi wewe. Nimekwambia watu wanafanyaje? Wanapaka makeup juu ya nini? Juu ya magonjwa. Kwa mtu unamuona kavaa vizuri, unamuona kama ana afya hivi, kumbe huku ndani kashafanyaje? Kashaoza, maini yote yameoza. Yanasubiri ngumi yako tu iende kwenye kifua pale azime. Moyo umesimama, unafanyaje? Na watu wamekuona, makamera kila kona siku hizi. Mnafanyaje? Unatokea wapi hapo? Kwa Mungu akusaidie katika hii hekima leo, ujitahidi ujinusuru. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Jinusuru na hasira. Kwa hiyo hekima inatusaidia kututatulia migogoro ya nini? Ya maisha. Hekima inatusaidia kutuepusha na mabalaa ya dunia. Hekima inatusaidia kufanya maamuzi ambayo yangefupisha maisha yetu. Hekima inatusaidia kufanya maamuzi ambayo yangeharibu biashara zetu. Hekima inatusaidia kutofanya maamuzi ambayo yangeharibu future za watoto wetu, kwa sababu ukienda jela watoto wanafanyaje? Watoto wanayumba. Atawasomesha nani? Baba lake limeua bwana, liko huko. Jambazi baba lake bwana.
Haya si matoto uyajui, umjui yule jamaa aliyeua yule kamua mke wake kisa eti anasema eti kamkuta na mwanaume. Wewe una evidence zote. Yaani sio kama umemkuta, wewe una evidence zote, umemkuta kabisa, yani unauaga kabisa huyu kaliwa na majani na manyoya umeyakuta. Lakini bado sio sababu ya wewe kufanya maamuzi ya kutoa nafsi ya mtu. Fungasha virago vyako, ondoka, kamtafute mtu mwaminifu unayetaka uishi naye duniani. Itakusaidia katika maisha. Bora uonekane mjinga katika dunia kuachana na mtu kuliko ni kung'ang'ania mtu ambaye unajua ana madhara katika maisha yako. Umeelewa vizuri? Kaza masikio tu, kaza masikio. Mimi simwachi, huyu ni wangu. Sawa, mlizaliwa tumbo moja. Kaza masikio. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, tuzungumze nao. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, wanataka watuue. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, wanatuwekea sumu. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, wanatusengenya. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, ndio wanatubania. Wengine tunazaliwa nao tumbo moja, ndio chuki ni chui na paka. Kwa hiyo sio sababu kumng'ang'ania mtu asiyekupenda. Hii dunia, tafuta furaha. Hakikisha unapenya unavyoweza kumpata mtu atakaye kufurahisha. Usiangalie dunia itakuchukuliaje, usiangalie dunia itakuonaje. Nakwambia ukweli. Alikuja hapo dada mmoja akaniambia, baba mume wangu ni hivi. Kaambia sawa. Akatoa nguo, hii nguo, kajua huyu amepandwa na mapepo. Katoa nguo. Ilipofika hapa akapandisha blazia kwa nyuma hivi. Hapo na watu wamekaa hapo. Akanionyesha mgongoni pasi 6, alama za pasi 6. Hapo analia mpaka anaanguka hapo. Akanambia nisamee kwa kukuonesha, kwa kufanya hivi. Pasi 6 mgongoni huko kuna alama. Akanionyesha kwenye mapaja hapa kwenye miguu pasi. Ana risasi 2. Unyama huo. Mtu anamfanyia unyama. Wewe una changamoto wewe? Kuna wakati anampiga kama mbwa, anampiga na mikanda ya taa. Dada kaharibika yani. Anavaa manguo. Hapa jicho kaumia kama chongo, kazaliwa vizuri lakini kaingia kwenye ndoa chongo. Ana majeraha kila sehemu, kapata pressure, kapata moyo, kawa kilema kwa sababu ya ndoa. Ni ndoa hiyo. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Naondoka mimi mchana saa 6. Yatawaua haya mandoa. Furaha ni muhimu kwenye maisha. Kama hatuwezani, kila mmoja achukue 50 zake. Sema amina nikusikie.
Amen.
Ni akili yangu IPM nakwambia ukweli. Hatukuambiwa kwenye hivi vitabu tutake kuuana. Hatukuambiwa kwenye hivi vitabu tuungane kwenye ndoa ili tutesane, ili tutishiane, tupigane pasi za migongo. Huyo si zaidi ya gaidi huyo. Umezaliwa mzima unapigwa pasi, kampiga pasi hadi kwenye matiti humu. Kashalazwa hospitali mara zaidi ya 10. Ni maarufu, akipelekwa polisi anaongea sana na wanasheria, anashinda, anarudi nyumbani. Wazazi nao hawamsapoti mwanamke. Ushaona kuna familia ambayo dada kwao hasapotiwi. Na anamwambia lako hilo, usituambie chochote, sisi hatujui. Kaambia mwanangu, mimi IPM ungekuwa mwanangu leo leo tungeenda kwa huyo mwanaume nikamuone kwanza. Nani amempa ruksa ya kupiga pasi mgongoni? Mwanaume hutaki kumpiga mwanamke. Mwanaume unatakiwa kumbembeleza mwanamke. Mwanamke anapaswa kupendwa, sio kumuonesha unampenda, kumpenda kwa matendo. Una uwezo wa kumnunulia gari, unamnunulia. Una uwezo wa kumjengea nyumba nzuri, mjengee nyumba nzuri. Una uwezo wa kumnunulia kitanda, mnunulie kitanda cha milioni 10, kitanda cha milioni 10 kizuri. Yaani alale aone kama yuko kwenye dunia nyingine. Anataka kufanya biashara, msapoti, mpe mtaji, mfanye ajione ni ua kati ya dunia. Mwanamke ni ua, ua bila maji haliwezi kuwa ua, ua bila mbolea haliwezi kuwa ua. Hukumuoa huyo mtoto wa mtu, upige tu, nimekuwa ni ngoma. Sasa kuna watu wanapitia mateso kwenye ndoa makali haijawahi kutokea. Mchungaji anasema vumilia tu. Mimi sisemi vumilia, nitakwambia ondoka, asije akakuua hapo. Hamuoni watu wanakufa? Nijibu. Hamuoni watu wanauawa ndani, wanachoma moto?
Mnataka tufikie huko, kisa unaogopa. Nikawa namuuliza, kwa nini uondoki? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Ana hati ya mbinguni. Baba, unajua nilikuwa na tafakari. Nikamwambia mateso yalianza lini? Akaambia siku nilipofunga ndoa tu mateso yalianza. Wewe unapitia? Kuna watu wanapitia kwenye ndoa. Alafu wakija kwa watumishi tunawaambia vumilia. Vumilia. Toka mwaka wa kwanza, dada, watu wanaogopa jamii itamuonaje? Anaogopa ofisini watamchukuliaje? Harusi ilikuwa kubwa. Anaogopa watu watamuonaje? Marafiki watamuonaje? Serikali itamuonaje? Dunia itamuonaje? Kanisa litamuonaje? Kwa mtu yuko tayari apitie mateso kwenye ndoa, watu watamuonaje? Dunia hii hujapewa uishi mara mbili. Hii dunia umepewa uishi mara moja. Ishi. Ukipata nafasi ya kuishi, ishi. Usiteseke kwa sababu ya mtu, wala usishindwe kufanya maamuzi magumu eti watu watakuonaje. Hapana. Watakuona kama jinsi wewe unavyotaka wakuone. Hawa watu tunaowaogopa, wao wenyewe wanasubiria wao watuone kama sisi tunavyotaka wao watuone. Ila wewe unashindwa kuishi kwa sababu unaogopa wao watakuona kama jinsi wewe unavyowaza wao watakuona. Wakati wewe unangoja ama unawaza kuishi, wao watakuona kama jinsi wao wanavyotaka kukuona, na wao pia wanaamini, wanasubiri kukuona wewe utakavyokuwa kama wewe unavyotaka wao wakuone wewe ulivyo. Si nimeeleweka ninachoongea? Huwezi kutembea na mchumba wako barabarani umemshika mkono. Huwezi. Ambia baby, ngoja tuvuke hapa kwanza. Kuna nini? Ona kushoto pale mbele. Yaani kuna wakaka pale tukipita watatusema. Yaani watu wanashindwa kuwa huru. Ndio maana moja ya watu huru, wazungu wako huru sana kwenye mambo mengi sana. Wanaishi, yani wale wanaishi dunia. Sisi tunaogopa kila kitu, mkwe huyo, mkwe anakuja huyo, mkwe naachana mkono. Yaani ni shida. Huwezi kuvaa kipenzi ukaenda bichi, ukatulia mwanangu. Ukaamua nipunge upepo wa Mwenyezi Mungu leo. Unaogopa wapendwa watakuona. Kaa na kitenge chako usinisumbue mimi hapa. Tunasumbuana tu hapo. Unaishi maisha ya watu. Ambie mwenzio ishi maisha yako. Usipotawala utatawaliwa. Ndio kanuni hiyo. Wanasubiri tufe watusifie. Tunatenda mambo mema duniani lakini hakuna wanayoyaona. Wao wanaona mabaya tu. Hakuna zuri tunalofanya kwao. Hatufanyi mambo mazuri ili watuone tunafanya. Ni tabia zetu wengine kuyafanya hayo. Kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa na ndio kanuni zetu za maisha tulivyolelewa, kuwatendea watu mema, kuwakarimu watu, kuwafanyia watu vitu vilivyo vizuri, kuwa na adabu na watu wengine. Ndivyo tulivyoumbwa. Unaponitendea mabaya ukihisi ndakupa kisasi, wala sikulipi. Najua tu Mungu yupo, yeye atakusaidia. Pale anapostahili kukupa atakupa, na akikunyima amekunyima. Wanatuchukia wakati mwingine kwa sababu ya mionekano yetu tu. Hatukutaka sisi tuwe hivi, ni Mungu ndo ametuumba tuwe hivi. Unaponichukia mimi kwa sababu ya muonekano wangu, mimi sikupanga niwe hivi, ni Mungu ndo ameamua niwe hivi. Nimezaliwa mimi ni mwanaume, kwa hiyo hakuna sababu yoyote nayoweza kuifanya kumkufuru Mungu kwa nini mimi nimekuwa mwanaume. Wanatuchukia kwa sababu ya kibali tulichonacho. Hawafurahi tunaposonga mbele, wanaumia tukipiga hatua. Wanatuchekea tukiwa na wao, tukiwapa migongo wanaanza kutusema, wanaanza kutusengenya. Wakiwa kwenye kundi la watu wanatuzungumza mabaya, alafu tukitokea wanabadilisha topiki, wanataka kujionyesha kwamba wao ni wema kwetu, hali ya kuwa hata hao wanaowaeleza mabaya yetu wao wenyewe wameanza kuwashtukia kwa sababu hawaoni hila katika mioyo yetu. Mungu akusaidie na akuepushe na watu wabaya katika maisha yako. Hekima ni baraka, hekima ni maisha. Kiti chako wanakitaka, muonekano wako wanautaka, kazi yako wanaitaka, cheo chako wanakitaka, amani yako wanaitaka, familia yako wanaitaka, hata usafiri wako wanautaka, hata roho yako pia wanaitaka, hata nafasi uliopo popote pale wanaitaka. Kila kitu ulichonacho wanakitaka. Hawaoni kwamba wewe unastahili kuwa kama jinsi ulivyo. Ukitembea vizuri wanakuambia unaringa, ndivyo alivyo. Ukiwa mfupi wanakuambia short, mbirikimo, sturi. Ukiwa mrefu kakosa kazi ya kufanya, ngongoti, mnazi huo. Ukiwa mweupe kazidi sana, bado kidogo awe zeruzeru. Hata zeruzeru ni mtu jamani. Ukiwa mweusi udada mkaa. Ukibana nywele hajitambui huyu. Ukiacha natural hana hela ya kufanya, hana hela ya matumizi, ndio maana yuko hivyo. Ukitumia lotion unajishaua, ukiwa huna amefilisika. Ukisafiri kwenye gari nzuri unafuja hela, unajisikia, unapenda sifa.
Ukipanda roli amefulia. Ndivyo watu walivyo. Ukipanda kimaisha umeroga, ukishuka wanakusema. Ukikaa ndani mvivu, na ukienda kupambana katika maisha anajifanya yeye mpambanaji zaidi. Ukikaa na watu waliofanikiwa unajipendekeza, na ukikaa peke yako anajitenga. Ni watu hao wazoee. Hii mwenyewe hata sijui naongea tu japo lakini naamini ni hekima tu. Mungu akupe hekima. Nasema tena, Mungu akupe hekima. Ukikata nywele lione kwanza kama janafunzi. Ukisuka unapoteza muda saluni. Ukiwa na mume mzuri ana amani yoyote, anajishaua tu. Ukiwa single huna mvuto. Wanadamu, ukizaa unaonekana toto lenyewe lipo tu, hata akili halina. Ukiwa una mtoto tasa. Hao ni wanadamu, lazima ukubaliane nao, na Mungu akusaidie na akupe moyo wa kuwajua. Tuko duniani kuwatendea watu mambo yaliyo mazuri. Tuko duniani kushare furaha Mungu anayotupa na watu wengine. Tuko duniani kuishi mara moja. Hatuko duniani kulipiza visasi kwa watu. Wakati mwingine hata wale watu wanaotufanyia mabaya tunaamua kukaa kimya. Si kwamba sisi ni wajinga au hatuwezi kulipiza kisasi, lakini tunaamini tunapolipiza kisasi tunauharibu wema tulioupanda kwa watu wengi. Wakati mwingine tunaamua kukaa kimya, si kwamba hatuwezi kujibu au hatuwezi kuongea, lakini Mungu aliye ndani yetu anatucontrol na kutupa moyo wa uvumilivu na ukimya ili tuweze kupitia hayo tunayoweza kupitia. Tunaumia moyoni wakati mwingine wanapotusema mabaya, wanapotusingizia mambo ambayo hatujayafanya, na hali ya kuwa wao wenyewe wanajua kabisa kwamba hatujayafanya. Tunakaa kimya, si kwamba hatuwezi kupigana, tunayo mikono, na si kwamba hatuwezi kuwashtaki, tunajua mashtaka wapi yanapelekwa, lakini tunakaa kimya kwa sababu tunajua sisi ni wakombozi wa familia zetu. Hatuko duniani kufanya mashindano na watu waliofanikiwa, lakini sisi tunaamini tupo katika reli ya kufanikiwa, na tunafanikiwa kwa ajili ya kuzipambania familia zetu, jamii zetu na watu wetu, ili siku moja tukae juu ya mlima na familia zetu tukifurahi na wakifurahia matunda ya maisha yetu. Anasema mstari ule wa 4, Methali 10:4, atendaye mambo ya mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wa aliye bidii hutajirisha. So katika maisha, ili ufanikiwe, acha uvivu. Mkono mlegevu, unachoka choka, kitu kidogo umechoka, kitu kidogo siwezi. Ogopa sana katika maisha neno siwezi. Neno siwezi limeharibu watu wengi. Hakuna tajiri anayetaka kusikia wewe unashindwa. Hakuna mtu aliyefanikiwa anayetamani kufanya kazi na mtu ambaye ana mkono mlegevu. Ndio maana watu wengi wanafukuzwa kazi, wanasema mimi nimesoma sana, mimi nina akili sana, nina ushauri sana. Lakini mwenye ofisi anapokuangalia haoni nguvu ya mkono wako, anaona ulegevu, anaona ushauri wako umekaa kiulegevu, huna misimamo katika kazi. Katika maisha, ili ufanikiwe lazima ukaze mkono. Asiyefanya kazi asile, hiyo ndo kanuni ya Mungu. Kwa lazima ukaze mkono ili uweze kufanikiwa katika maisha. Hakuna tajiri mlegevu katika mikono. Hakuna. Na kama ana ulemavu basi atatumia rasilimali zake kupata watu wenye nguvu ili waweze kukava nafasi yake. Atasimamia hata kwa mdomo. Kama atakosa nguvu kwenye mikono, atakuwa na nguvu kwenye hela ili shughuli yake iweze kwenda mbele. Kama atakuwa mlemavu wa miguu, atanunua gari ya kutembelea ili miradi yake aione, ili uangalie kushoto na kulia. Fursa zipo duniani. Amekupa mikono miwili ili uishike, usiache, wala usikose, wala usipoteze. Hivi kwa nini maandiko yanasema atendaye mambo ya mkono mlegevu huwa masikini? Watu wengi wavivu wanataka kufanikiwa wakiwa wamelala. Hakuna tajiri analala. Wanawahi kuamka na wanachelewa kulala. Kwa nini? Kwa sababu wana muda mchache. Huwezi kufanikiwa hali ya kuwa muda wako unataka kuufananisha na muda wa mtu mwingine. Ili ufanikiwe lazima upunguze kulala. Ili ufanikiwe lazima upunguze marafiki. Ili ufanikiwe lazima upunguze matumizi. Ili ufanikiwe lazima upunguze safari zisizokuwa na maana.
Ili ufanikiwe lazima ulaumiwe. Ili ufanikiwe lazima uchukiwe. Ili ufanikiwe lazima uitwe mbinafsi. Ili ufanikiwe lazima uwe na mkono mfupi wa kutotoa. Ili ufanikiwe lazima kila fedha yako iwe recorded. Andika hapo. Moja ya changamoto iliyoko Afrika ni kutunza document. Tumeferi sana hapo. Kutunza document. Ndio maana ni ngumu sana mtu mweusi kutembea na diary. Ngumu sana. Yuko tayari atembee na TV kwenye bajaji, lakini hayuko tayari kutembea na diary. Ni rahisi zaidi mtu mweusi kutembea na TV kwenye pikipiki ili awe anaona, lakini ni ngumu sana mtu mweusi kuwa na document. Jifunze kutembea na diary, na kila diary ina information zake. Kuna mambo muhimu ya maisha yako, hiyo diary inafichwa. Hata watoto wako siku haupo, wakija kufungua wanakuja kuona kuna diary mama alifanyaje, alikuwa anaandika mambo, akasema huyu dogo asome amalize. Malengo yake yalikuwa hivi, yalikuwa hivi, anaangalia. Sisi hatuna diary wala hatuna peni. Sisi tunataka tuone kila kitu kuona. Jifunze kutunza document, itakusaidia katika maisha. Atendaye mambo ya mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo mkono ulio sharp utajirisha. Pambana, acha uvivu. So nabeba tofali mbili nimechoka. Pambana. Ukipiga zege kiuno kinauma, urudi tena. Pambana. Haya maisha lazima ukaze. Haya maisha lazima uumie. Usipoumia utaumizwa. Usiposimamia ndoto zako hakuna atakayesimamia ndoto zako. 90% hata wazazi wetu hawazisimamii ndoto zetu. Wazazi wetu wanatuweka kwenye reli. Kusoma sio kufanikiwa. Ndio maana waliosoma pia wanatafuta mafanikio. Mafanikio yako ndani yako, inabidi wewe uamke kuyapambania mafanikio yako. Mungu hakuiweka nyota yako kwa mtu mwingine. Mungu hakuweka baraka yako kwa mtu mwingine. Kila kitu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo wewe unaweza. Umeambiwa tu na watu waongo huwezi. Unajipendekeza kwa watu waliofanikiwa, wakupe dili, wakupe taarifa zao. Hakuna mtu aliyefanikiwa atatoa taarifa yake kukupa wewe. Simamia maono yako, unaweza. Bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana wa mwenye kuaibisha. Acha usingizi, niangalie. Acha usingizi. Punguza kulala. Unalala una nini? Punguza kulala. Pata muda wa kusali usiku. Wangapi wanasali usiku hapo? Baba, nielewe. Tayari. Ndo kasali hapo. Kama baba nielewe. Amka, jifundishe mwenyewe kusali usiku. Sala za usiku zina nguvu kuliko sala za mchana. Asikudanganye mtu. Mungu ni Mungu wa mizani. Sema haya maneno. Mungu ni Mungu wa mizani. Safi, anapima. Mtu anayesali mchana huwezi kumfananisha na mtu anayesali usiku. Hatutafuti haki, lakini ndio ukweli. Mungu anaangalia huyu kaacha usingizi. Mungu anajua utamu wa usingizi. Mungu anajua umuhimu wa usingizi. Mungu anajua umuhimu wa mtu kulala. Anafahamu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoacha usingizi, unaamka unamuomba, anaona ya hii ni muhimu. Sawa? Amka, najizoeshe kuamka asubuhi mapema. Saa 10 unaamka, unasali saa 11, saa 12 unaenda kazini. Hata kama una kazi, baki macho, unalala mpaka saa 4. Mimi ndaenda wapi bwana? Yaani wewe amka tu. Amka saa 10 sali, masaa lisaa hili moja. Usingizi ni kitu kizuri ukiwa umejipata. Ukiwa hujajipata kimaisha, usingizi ni nini? Ni sumu ya mafanikio yako. Yaani usingizi ni kikwazo cha mafanikio yako. Kuna watu hawalali, wanakesha, wanaendesha magari, wanakwenda Kongo, madereva wa maroli.
Mungu awabariki sana. Wanapata shida kweli kweli usiku, wanakodoa macho, anasukuma liroli lile, panda mlima shuka, panda shuka, na halina spidi roli, anapambana nalo, wanapata hadha kubwa njiani. Kuna wakati roli linaharibika Mikumi, mimi napitaga naona sehemu ambapo kuna wanyama wakali, inabidi ashuke akaangalie pancha, wazibe, wana riski maisha. Usiku wa manane roli inazima kati kati ya Mikumi, inabidi ashuke akaangalie chini huko nini kimetokea. Lakini ndiyo maisha, ndiyo mapambano ya maisha. Asiyefanya kazi asile. Wewe unataka kulala muda wote. Mtu ambaye hajafanikiwa, usingizi ni nini? Ni kikwazo chake cha maisha. Kwa jitahidi sana katika maisha yako kwepa kulalalala ovyo. Kuna watu jamani wanalala jamani, wengine sijui na mapepo. Yaani unamkaribisha nyumbani tukafika dakika moja na koroma. Oh, oh, oh. Huyu baba vipi? Ah, katoka kwenye kochi huyo kaenda ndani. Nakuja. Analala. Utalala chooni sasa. Amkutana nao watu. Yaani asikae sehemu tena ukawa na kafeni. Ule ushtukie mdomo uko wazi. Huyu vipi? Analala ovyo tu, analala ovyo tu. Nani asipate kisehemu anaangalia juu hivi. Aegemee hivi anaangalia juu, tayari hayupo. Sasa anajishika hivi nini? Anafuta mamate aliyoyamwaga pale. Sasa dakika moja tu anayafuta mamate. Hai. Mungu akupe hekima. Usipende usingizi, sawa? Methali 10:11 inasema kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Kwa hiyo Mungu anategemea wewe uwe unaongea maneno mazuri kwa ajili ya faraja kwa watu. Usimtukane mtu, acha kutukane yeye. Usimdhalilishe mtu, acha kudhalilisha yeye. Duniani hapa kuna malipo. Hakuna utakachokifanya ambacho Mungu hatakulipa. Hakipo. Hata mtu akufanyie mabaya atalipwa tu. Ukimsengenya mtu utalipwa tu. Yaani ndo Mungu, na ndo Mungu alivyo. Yaani mimi namshangaa Mungu sana. Yaani wewe hakuna utakachokifanya ambacho utalipwa duniani. Jitahidi kutenda mema. Watu ukiwakuta mwanangu wanamsengenya mtu, ondoka, kaa kimya, usishiriki. Inaweza kawa ni wapendwa kwamba da kuondoka hapa itakuwa, ila kaa kimya. Wewe unaonaje? Kohoa. Yaani kwepa. Usishiriki. Usishiriki wasengenyaji, usishiriki. Utaulizwa siku ya mwisho na Mungu. Moja ya mambo Mwenyezi Mungu atakayowachoma watu moto nayo ni hayo. Mtu mjui, mtu hajakufanya kitu, unamsengenya, unamchukia, unamzibia riski, unamfanyia fitina, unamletea zengwe kazini, anafukuzwa. Unafaidika na nini? Unapata nini mtu akifukuzwa? Unapata nini mtu akisemwa vibaya? Unapatwa nini mtu akiachishwa kazi kwa ajili yako? Wewe ndio sababu ya kumfanya mtu aachishwe kazi. Umemchongea kwa bosi vitu vya uongo. Bosi amesema kwamba wewe bora ufe tu. Huyu bosi, mimi nikudanganye, niko na wewe muda gani hapa? Bosi anakuamini, anafukuzwa. Unafaidika nini? Kisa tu umemapproach, amekukatalia. Kisa tu amekataa tu kukufuata akili zako. Amekataa tu asiwe mtumwa kwako. Methali 6:16, andiko langu la mwisho. Methali sura ya 6 mstari wa 16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Bwana hiyo ni kubwa. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo Mungu anayachukia yameandikwa ndani ya kitabu hiki. Methali sura ya 6 mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 16. Amen. Aitikie hata mtu mmoja tu. Amen. Safi. Vilivyo chukizo kwake. Namba 1, macho ya kiburi. Macho ya nini? Ya kiburi. Namkuta mtu anakushusha na kupandisha. Huwa anaivimbisha, anairudisha ndani, anaitoa nje. Sema, unataka nini? Utakuja kupasuka pua, utapasua ngome ya pua hiyo kwa kiburi.
Acha kuangalia watu vibaya, sema amina. Usiwaangalie watu vibaya. Usimheshimu mtu kwa sababu ya cheo chake. Mtreat mtu yoyote vizuri hata kama umjui. Sawa? Sawa watu wa Mungu. Tunakwenda kwenye maofisi ya watu huko, tunaangalia, tunaona vituko vingi sana. Yaani mtu anavyojivuta, anaongea na simu, yani anajivuta, anaongea. Mama mtu mzima, anambia dada, uone simu? Yes baby. I know. I think she's crazy. No problem. Mm-hmm. Many miss? Mm-hmm. Nini umemiss? Pua hii kama nguruwe? Na masikio yangu kama sawa. Kingine nini umemiss? Mama nisubiri namalizia kuongea. Mama vipi? Ah, hebu kaa pale kwanza. Ndio. Ah no, kuna balaa limesimamia mbele ndio. Nipitie basi na wewe. Unaniambiaga unanipitia afu nipitie. Utanibeba kweli? Na hizi kilo 200. Sawa. Haya poa. Haya sawa. Mwenye haraka karibu. Unasemaje? Mama hata anakuja pale. Hata mwamkii anamwambia unasemaje? Mnafukuzwa kazi kwa vitu vingi. Au hizo kazi hamzioni matunda yake kwa vitu vingi. Au hizo kazi zina uchungu kwa vitu vingi. Mnawadharau watu wenye umri kama mama zenu. Nakwambia ukweli. Wamejaa huko maofisini. Anajiona ndo kafika, anajiona yeye ndo kafika sasa. Yuko benki utamwambia nini? Treat mtu vizuri kwa adabu, ni mtu huyo, ni binadamu. Hata kama hajasoma mwelekeze vizuri. Nimekuja hapa, nime hivi na hivi. Usinifundishe kazi, sawa? Sikiliza wewe mama, umesikia? Naomba tuheshimiane. Usinifundishe kazi. Usinifundishe kazi. Nimeisomea hii kazi, niko hapa nimeajiriwa na serikali. Usinifundishe. Sawa eh? Tuheshimiane. Kama ni umri kama mama yake, ni mtu mzima, lakini anamjibu anavyotaka. Mungu anaziba tumbo, uzai. Haki ya Mungu nakwambia, niko mbele ya madhabahu. Kuna watu Mungu anawapiga mwenyewe kwa kutreat watu vibaya kwa macho ya kiburi. Ndo aya, umesemaje? Aya, lete hiyo fomu, lete hiyo fomu, lete hiyo fomu, Lete hiyo fomu. Jina lako nani? Unaitwa nani? Niambie unaitwa nani? Naitwa Salome, niambie. Salome. Baba yako? Baba yangu anaitwa Johnson. Sawa. Jina la kati ni nani? Jina la kati bwana nimeandika yote. Bwana hujaniandikia mama nitakupiga na hii karatasi. Wewe mama, usinichoshe na watu wengi pa. Yaani anachukia na kuambia ukweli. Ukimfanyia hivyo mtu ofisi yoyote uliopo, iwe ni ofisi ya serikali, hiyo ni ofisi binafsi, una treat watu vibaya kwa jicho la kiburi. Tambua, moja ya vitu Mungu asivyovipenda ni hicho. IPM nakwambia leo, badilika kuanzia leo. Treat watu vizuri kwenye hiyo ofisi. Hiyo ofisi utaiacha tu na utarudi kwenye udongo. Unayenielewa sema amina. Mimi nawafundisha vitu vya maana na kufundisha kuishi na watu. Hujawahi kwenda kwenye ofisi unatamani uhudumiwe na huyo mtu uliyekumkuta siku hiyo? Sasa kuna mdada mmoja alinihudumiaga, yaani natamani ndo haya ananihudumia kila nikifika. Kuna mkaka mmoja nilimkuta kwenye ile ofisi, yaani natamani ningekuwa kila nikienda nimkute yeye kwa namna anavyokuhudumia. Mwelekeze, si ajui wewe umesoma, wewe si msomi. Mwelekeze. Mwelekeze, wewe si nesi. Mtu anaumwa huyo, kwanza cha kwanza akili ishapungua, anaumwa, hayuko sawa. Mwelekeze mama, hii dawa, umesikia? Hii dawa mama yangu, sogea, sogea mzazi wangu. Yaani unaongea lugha nzuri. Sogea mzazi wangu. Hii dawa hii inapatikana, umeona ile dirisha? Ningekupeleka lakini niko na mgonjwa mama, pole. Dirisha la kwanza, yani unamuelekeza kama mtoto. Dirisha la kwanza, dirisha la pili, alafu dirisha la tatu. Sasa unakumbuka hapo? La kwanza, la pili, la 3. So ukifika pale mwambie akupe dawa namba 2. Ngoja nikuchoree kabisa. Kuchoree kabisa. Iko kwenye titi ukupeni. Umeona? Hii hapa dawa namba 3. Kwa hiyo dawa namba 3, dirisha la kwanza, la pili, la tatu. Yaani ukimfanyia hivyo huyo mama anaondoka kwenda kuchukua hiyo dawa, huku moyoni mwake anasema, yani hata asiposema, anapokuwa tu na amani na wewe, hiyo ni baraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Inategemea unaishi vipi. Sema amina. Usiniangalie tukaishi vizuri na watu huko. Acha kujifanya mtakatifu kwenye nyumba za ibada. Ukitoka kwenye hilo kanisa, ukitoka hapo kwenye huo mlango unakuwa mtu mwingine. Usinisumbue, halo halo, he, sijakuattend mimi. Huyu unaondoka nesi mwenyewe, uko busy umesoma. Huyu hajasoma. Hizo dawa zenyewe daktari ameziandika kwa lugha, mnajua madaktari wanavyokoroga, haelewi, kasahau. Ukiandikiwa dawa 7 tu kwa lugha za kidaktari huwezi kukumbuka. Msaidie kwa lugha nzuri. Heri wenye moyo safi, hao watauona ufalme wa Mungu. Mungu akusaidie mafundisho ukayaishi kwa matendo. Kuna namna ukiishi hapa duniani kila mtu atakupenda. Nakwambia ukweli, yani kuna namna ukiwa na tabia za aina fulani hapa duniani unalala tesha. Kuna namna ukiwa na tabia hapa duniani kila mtu atakupenda, kila mtu atakuadmire. Wala sio kuwa na hela. Kuwa na hela ni moja ya vitu sawa utapendwa, lakini ni wanafiki ndio wanakupenda sana. Wanakuwa machawa tu kutaka kula hela zako. Lakini kuna tabia ukiwa nazo hapa duniani. La kwanza ni kujishusha. Kufanyaje? Kujishusha tu. Umesoma lakini wa kawaida. Unaongea na watu vizuri. Angalia hapa anavyosema. La kwanza ni nini? Macho ya kiburi. Acha kuangalia watu na macho ya kiburi. Kwa hiyo kumbe kuna macho ya kiburi. Kuna kiburi kinachokaa kwenye nini? Kwenye macho. Kuna kiburi kinachokaa kwenye moyo na kuna kiburi kinachokaa kwenye macho. Na kuna kiburi ambacho umekiweka kwenye vitu. Unaitwa tu njoo salimie. Habari ya saizi, na chukua nafasi hii kuwatambua uwepo wa Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wewe mama, mimi nakupenda sana, hujui tu nakukubali sana. Eko Kassim Majaliwa nakukubali, natambua itifaki imezingatiwa. Makamu wa Rais nimemuona, kama nimemuona. Wewe, yani muda wote ulikuwa hujamuona? Yuko pale. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tambua uwepo wako, nafanya kazi nzuri sana. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Mkuu wa mkoa, natambua kazi yako. Mheshimiwa Safi Spika wa Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, tambua uwepo, safi kabisa. Jamani, mimi naitwa IPM, ninataka tu niwasalimie, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kabla sijasalimia niwakumbushe tu wakati fulani nilipokuwa nchini Marekani nachukua PhD yangu ya 3. He. Mimi watu wa sifa mimi siwawezi jamani. Sasa PhD ya nini hapo? Hebu nisaidie, hebu sema PhD ya nini? Yaani imefuata nini hapo PhD? Kuna vitu ukivisema mbele ya society unafanyaje? Unajidhalilisha. Jamani, unasalimia tu, nashukuru viongozi wote, Mheshimiwa Rais na meza kuu yote. Nawashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naitwa fulani, niko pamoja na nyie. Mungu awabariki. Huyo katiba yetu ya Embassy of God for All Nations ndo katiba inayotolewa mfano Wizara ya Nchi ya Mambo ya Ndani ya Tanzania kwa huduma zote zinazokwenda kufanyaje? Kutaka usajili wa makanisa nchi nzima. Makofi kwa hilo. Kwa nini? Hakuna mambo mengi humo. Ukienda mbele za watu usiwe na mambo mengi. Yaani watakusikiliza watu, watapenda kitu chako kisiwe na nini? Kisiwe na mambo mengi. Kwa hiyo wakati nachukua PhD yangu pale Uingereza, nakumbuka mwanangu wakati huo mimi nachukua PhD, yeye ndo anamaliza University of Dar es Salaam mwaka wa kwanza. Najipanga kurudi na ndege VIP, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimekaa na Makamu wa rais wa India. Tuliongea mambo mengi sana, kumbuka, na tukabadilishana namba, na nafikiri hata na picha yake ninayo hii, kama mtataka niwaoneshe baada ya kikao. He! We baba we. Ni salamu hiyo. Hata kama malaika wa sifa ndo aliangukia kwenye huo mkoa, hapana. Too much habari. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Haleluya. Sijasikia watu wengine wakisema haleluya, tuseme wote haleluya. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizikwa. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, namba 2. Ulimi wa uongo. Kwa hiyo mtu mwenye ulimi wa uongo Mungu anafanyaje? Anamchukia. Ni chukizo kwa Bwana kuwasingizia watu vitu ambavyo hawajavifanya. Huyu anadate na huyu, anatoka kimapenzi, ninavyowaona ni wapenzi. Ulishuhudia, walikwambia, wamekuletea kadi. Yaani hapa jifunze kukaa kimya, itakusaidia katika maisha. Atakuwa ananitaka huyu, si unaona anavyoniita, si unaona anavyoniangalia. Wengine wana upendo tu. Sio kila anayekutumia likopa kwenye WhatsApp anakutaka, badilika. Imekuwa shida na makopa ya WhatsApp hayo. Ona. Wewe hivi unafikiri hivi ana maana gani hivi? Yaani wewe muda wote ni kuwaza tu mlimani. Yaani wewe uwazagi bondeni. Yaani muda wote ni juu tu. Yaani hisia ziko juu tu muda wote. Sio kila anayekwambia nakupenda ni mapenzi. Unatumiwa tu message nakupenda, unakuja kutoa sadaka ya shukrani. Jamani Nyie mna speed nyie jamani. Yaani mpaka malaika wenyewe wa Mungu anashtuka, wewe anashangaa, amini. Kwamba jamani Mungu anamuuliza Mungu ndio hivi kumbe hii ina maana hii? Yaani malaika wenyewe anaona ni kitu kipya iko kwake. Inabidi amuulize Mungu. Tupunguze jamani, tuwe na subira. Sema amina mtu wa Mungu. Watu wanaogopa hata kusalimia sasa. Hata kukupa mkono tu. Umeona baba alivyofanya juzi? Umeona? Kwa nimekaa hivi akaja akaniangalia afu akabinya jicho. Kumbe mimi nafanya hivi kuna kitu kimeniingia tu. Yaani wewe muda haupo. Yaani wewe uko connected muda wote. Yaani unataka kuconnect yani. Ulimi, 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 ulimi. Wengine wanawasingizia hadi watumishi wa Mungu. Hadi watumishi wa Mungu. Anapaka, anasambaza maneno mabaya ya uongo kwa watu, kwa mtumishi wa Mungu. Alafu unategemea Mungu aliye mbinguni. Nikwambie kitu, hata kama mtumishi umwamini, hukutumwa umsingizie uongo. Hata kama sio mtumishi wako, hata kama sio IPM, ni mtumishi wa kanisa jingine, bado hujaruhusiwa kutangaza uongo usiokuwa na, hujatumwa. Kaa kimya tu. Kaa kimya. Nasikia mmemsikia yule mtumishi, nasikia kazaa bwana, kazaa nje na mtoto fulani. Bwana, nimeona kwenye nanio, kwenye peji ya nanio, kwenye peji ya yule mdada, yule mkaka. Nimeona kwenye peji ya yule mkaka yule wa Wasafi. Nimeona hivi na ndugu yangu, utapata matatizo kwenye hii dunia. Wengine wasemwi. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mtu anakwenda jela kwa sababu yako, kisa wewe ni tajiri, una uwezo. Mtu anakwenda jela kwa sababu yako, kisa kapita nje ya fensi yako, tunaamua kumshtaki, atakuwa mwizi huyu. So kila aliyechafuka ni mwizi, wengine wanatafuta riski. Sema amina. Watu wanatafuta riski, ndo njia zao za kupata riski ni mpaka wachafuke. Usimwite mtu mwizi una uhakika naye. Usimuonee, unampeleka jela mtoto aliyekuwa anamtibia anakufa.
Utajibu tu, sio mbinguni, duniani. Jifarijini tu, hamna atakayebaki, tutakufa wote. Kuna aina za kufa na kuna aina za maisha. Wako watu wamezulumu watu, lakini hizo hela hawazitumii. Mungu aliwagonga kisukari cha juu kile. Kuna kisukari cha juu. Kisukari cha juu hakishuki. Marufuku unywe soda. Marufuku unywe juisi. Bado mdogo, uli chochote, uli chakula chochote. Mimi nimeona kuna watu wanaumwa visukari vya juu. Yaani kisukari hakishuki, anapigwa na Mungu anapigwa magonjwa 12. Anapigwa kisukari, anapigwa moyo, anapigwa pressure, anapigwa kasende, kuna nyama kwenye makalio nayo inatoka. Anapigwa huku, anapigwa ulimi, koo imevimba, shavu, ana magego, unashangaa huku na kumevimba, kuna jipu, kuna jipu uchungu, makalio yamevimba. Yaani anapigwa kila kona. Kumbe alimuonea mtu, alimtesa mtu. Wewe, Mungu akusaidie usimtese mtu. Nimeamini kweli dunia imeisha. Hivi alikuwa na maana gani kutaka kuniambia kitu afu anafunga uso? Au niwe mke wa pili? Kile atakuwa ananitaka. Basi amekuwa wangu. He? Moyo wazao mawazo mabaya. Moyo unawaza mawazo mabaya tu. Maandiko anasema Wayahudi wanasalimiana kwa kupigana nini? Busu. Haya, nikuite nikupige busu hapo. Njoo Tesha. Hujambo mwanangu? Didi. Yaani ni mawazo mabaya. Hakuna kingine. Yaani ni moyo unaowaza mawazo. Na hawa tunao wengi mno. Yaani wao wanawaza mabaya tu. Wakimwona mdada ameongozana, ni mawazo wanatao tayari. Unaona vizuri? Wanakwaya labda hata amesimama na mwanakwaya mwenzie, wanaongea tu vitu vya kawaida tu. Unaelewa vizuri? Mipango ya huduma, ile nyimbo mkufanya vizuri pale, ibitu tayari. Mungu atusaidie. Acha kuwaza mawazo mabaya kwa watu. Acha kuwafanyia watu maamuzi ambayo hawajayafanya. Na Mungu akusaidie.
Amen.
Miguu iliyo mepesi kukimbilia jangwani Jumapili baada ya ibada. Kukimbilia maovu. Mtu yuko kanisani anawaza ibada iishe haraka, akimbilie jambo lake. Analolikimbilia si la Mungu. Katika maisha jifunze kumpa Mungu kipaumbele kuliko jambo lolote. Tuko pamoja? Mpe Mungu kipaumbele kuliko jambo lolote. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Nenda, nenda, usinichoshe hapa. Nenda katoe ushahidi mahakamani wa uongo. Nenda, unasubiriwa na Mungu. Usikubali kusimama mbele ya mahakama yoyote duniani na kutoa ushahidi wa uongo na unajua huo ni uongo. Mungu amekataza. Methali 6:19. Mungu amefanyaje? Amekataza. Na hawa tunao wengi sana hata hapa Tanzania. Hiyo imeisha hiyo, mimi nitakuja. Unakwenda kusimama mahakamani unasema uongo, ushahidi wa uongo ili mtu afungwe. Mtu anafungwa kwa ajili yako. Subiri, subiri hiyo laana ikushukie. Haya mambo haupigwi na mchungaji, haya mambo haupigwi na madhabahu, haya mambo haupigwi na wanadamu. Ni Mungu mwenyewe anashughulika na wewe. Mungu akuepushe kuwa na uongo na kutolea watu ushahidi wa uongo kwa vitu ambavyo hawajavifanya.
Amen.
Na haya apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Na yeye apandaye mbegu ya fitina kati ya nini? Kati ya ndugu. Ndugu hawaongei, Wewe ulipeleka maneno, mama mdogo alikuja tena, haya ndo amejaa kwenye nini? Kwenye jamii yetu ya leo. Mama mdogo, nilimuona kabisa mdogo wako alinichukua akanipeleka kwa mganga, ametaka ufe. Mdogo wako kafa, yeye ndo kamla. Kaka yenu ndo anawamaliza. Huyu hapo kajiunga kwenye wachawi. Mama yenu mzazi. Jamani, kuna watu wanafitinisha ndugu, watu hawaongei. Mama aliyekuzaa akakulea wewe mtoto mpaka ulipofika hapo, leo aje akuwe. Angetaka kukua, si angekuwa ukiwa bado mdogo. Alikubali umnyonye matiti yake, amwache mme wake, wewe uyanyonye. Ukamvuta, ukamng'ata, akakubali. Akakubali kuwa punda. Akakubeba huku anakubeba, huku anakubeba, umemtapikia. Wengine mnahara vibaya mlivyokuwa wadogo. Ukamharia, ukamharia kinywani, ukamharia kwenye mapaja, mimi ndio maana watoto siwawezagi kwa kweli. Alikuja siku moja ndugu mmoja nyumbani pale, dogo nimembeba tu kanikojolea kifuani, nikasema hey, unamkojolea nabii wewe? Ashika mchukue haraka. Siwezi, yani ni hatari tupu, anaweza kukojolea hata mdomoni mtoto. Mama amekubali yote, umekuwa mtu mzima, eti anakuja kukuambia mtu mzima mwenzio mama yako ndo anakuroga, na wewe unakubali. Unashindwa kumheshimu mama yako, kumsaidia mama yako, kumuokoa mama yako na umasikini, kisa ulikwenda kwa mganga wa kienyeji akakwambia mama yako ndo anayokumaliza. Amkeni wa Afrika, amkeni Tanzania, amkeni dunia.
Amen. Amen.
Ufitinishaji katika familia, ramli chonganishi katika jamii. Naona anza kumfuatilia mama, ambia mnawasiliana, wewe na mama yako mnawasiliana. Mganga huyo anakuingiza kwenye 18 zake sasa, ili ujae akupige hela, yani yeye anakupiga hela alafu anakupa chuki kati yako wewe na mzazi wako. Ni ngumu mama yako kuchukia na kuambia leo. Wanakuwaga tu na maasira hasira wakati mwingine, sawa, sikatai, wako wazazi kweli wachawi, lakini uchawi wake sidhani kama angetaka kukua angeshindwa toka ukiwa mdogo. Hakuacha kwa sababu anajua wewe ni nani, ni mwanae. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumuona Mungu unatakiwa uwe na nini? Uwe na moyo safi. Mungu akusaidie uwe na moyo safi.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Simama juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na kwa baraka zako. Nimesikia ujumbe wa leo, taufanyia kazi katika jina la Yesu. Amen. Shika hii madhabahu hapo, mshukuru Mungu dakika 5. Piga hapo chini magoti.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.